Yani kale ka wave, kila mtu afanye hivi. Hii nimewamiss my family, lakini nimewamiss sana walai. Hii, hawa watu nitawahi wapea nini? Mungu awabariki. Mungu awabariki sana kwa sababu mimi kwangu, kwa hii roho yangu, mimi nawapenda sana. Mimi nawapendaga sana. Nasemanga Mungu awabariki. Mungu awabariki na awabariki milele. Kwa sababu kuna mambo mimi naonanga mnanifanyianga. Sometimes inafika pahali hata nashindwa naweza fanya nini ama naweza sema nini. Mimi nataka tu mjue nawapenda sana. You guys, you usually do good things to me and I will never forget you. Mimi nataka mjue nawapenda zaidi na sitawahi wasahau, kwa sababu tangu tujuane na nyinyi my people, mmekuwa na mimi na hamjai niachilia. Nikakuja nikawaambia my people, kulingana na vile mambo iko, inasemekana watu wetu wako Tanzania, mkanituma huku Tanzania na bado hamkuniachilia. Mimi nasema mbarikiwe sana. May God bless you so much. May you never lack. Na Mungu aishi kuwabariki, abariki watoto wenu na hata kazini mwenu, Mungu aweze kuwabariki. Mimi nawatakia kila la heri. Nataka mjue nawapenda sana. Na mimi huwa nashukuru wakati naona mkinisupport, kwa sababu na mimi nilisema kama ni kweli mnanisupport, you guys are supporting me. Mpaka kukakuwa na fan moja wa TZ. Imagine guys. Kukakuwa na fan moja wa TZ akanibuyia simu iPhone. Mwingine alinipigia simu akaniambia after mission ananibuyia gari. Hey. Eh? Mtu alitoka hey, guys, kuna fan alisema ananibuyia gari. Mimi sikuamini, na alisema anabuy gari inaitwa SUV. SUV ni gari gani? My fans. Sasa mimi nitawahi walipa na nini walai? Walai, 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 walai. Fan anapiga tu simu hivi. Akasema, senior, because of your job nitakubuyia iPhone. Nikabaiwa iPhone. Mwingine akanipigia simu. Mimi hata simjui. We. Sawa. Na mimi kuna kitu moja niliambia Mungu. Kama my fans mnanisupport hivyo, I think na mimi sitawahi kosa kusupport watu. Na nitakuwa na make sure nimesupport watu, watu, watu. Nitasupport watoto wasome. Watoto watasoma. Nitasupport wamama wajane. Nitasupport single mothers. Nitawajengea nyumba, nitajengea akina soso wale hawana nyumba, nitawajengea manyumba. Naomba tu Mungu anisaidie tu siku moja ifike na itendeke. We, Mungu hawezi kubali. Niliwaambia tu mtu tunafaa kuogopa tu ni Mungu. Tuseme mavigumu, mavigumu ati atafanya nini. Guys, leo nimeota na niliweza kuota kitu na nikaonyeshwa ya kwamba kuna vile nataka tu msikize ndoto yangu. Sijui kama watu mtasikiza ndoto yangu before I continue. Kama unanisikiza tu, sema kama unataka kusikiza ndoto. Ile ndoto nataka kuambia ni ndoto moja itawastua sana. Because nilionyeshwa kwa ndoto. Kama unataka kusikia ndoto, andika yes. Nisikuwe najiongelesha. If you want to listen ndoto, type yes. Andika yes. Kila mtu type yes if you want to listen ndoto. Hii ndoto ilikuwa inasema, na sijui mbona ilikuja ikiwa ndoto. Mungu akaniambia Nilikupa msaidizi ukamdharau. Nikakupea kijana from nowhere. Ukaenda ukapata kijana ukamuokoa, lakini ukamdharau na ukakosa kumheshimu. Na Mungu akanionyesha akaniambia, nikaambia kijana yako, you have three tests, na akakwambia, lakini wewe ukajifanya mjanja, ukakosa kumtii ama kuchunguza, kutaka kujua what was those three tests. Alinipea mfano akaniambia, yani niliota sasa nikaona kwa nini mimi nilituma yule mtu ama yule mtoto wangu nilikuwa napenda. Hivyo ndo Mungu alinionyesha kwa ndoto. So mimi nikajiuliza, nani huyo aliambiwa mambo ya test ambaye sikumsikiza? Kuna mtu aliambiwa mambo ya test nikakosa kumsikiza because ilikuja kwa ndoto. Ndakuheire mwana ndumutiaga, igeranio ciarĩ ithatũ na ndwa investigatire, urarĩrio nĩkĩ na maya mothe nĩwe wĩreheire. Mi nilistuka tu hivi. Mtu mwenye alikuwa hapo kando alikuwa ni Frederick. I think hata DC ataeleza vizuri kwa sababu akikuja ako the other room na Bravo. Alikuwa amemwangalia, ameenda kumwangalia hosi. So Bravo bado yuko hosi. Hata ni yeye ametuweka huku. So wakati nilisikiza hiyo maneno, yeye alisikia after sasa kutoka hosi from that room yenye Bravo ako akakuja tukalala. Nilisikia amestuka asubuhi akaniambia, bro, unajua kuna kitu. Atatueleza vizuri, sijui what happened. Na mimi nikaanza kujiuliza kwani ni nini hiyo yenye ni test gapi hizo Mungu alisema nikazidharau? Ni nani huyo aliniletea nikamdharau? Who is that? Na mimi hakuna mtu nimedharau. Ama my fans kuna mtu nimedharau? Mimi naomba tu tuulizane hivyo. Na akaniambia you have to follow everything that will be given to you. No nginya ufuate mawatho mothe ma Ngai. Najua ilikuja ikiwa ndoto. Lazima ufuate mambo yote ya Mungu. So mimi najua kuna vitu I think sijakuwa nikifuata. Mawatho ma Ngai, si ni mawatho ma Ngai, si ni commandments. My people. Si nini? Sheria za Mungu, is it commandment? Na mimi nataka tu my fans nisome na nyinyi hapa 10 commandment. Muniambie ni nini, sheria gani ya Mungu yenye sitimizi? Nataka nisome one. I am the Lord. Okay. The 10 commandment. Nataka tu msikize kwa sababu Mungu alisema sifuati sheria zake. Ati that's the reason why nateseka kila siku. Kwa sababu sifuati sheria za Mungu. Na mimi nikiangalia sheria za Mungu naona ni commandment. Director, si ndivyo? Ama sheria za Mungu. Okay guys, nataka tu mtu mmoja kwa comment aandike sheria za Mungu ni commandment. Sheria za Mungu. So mimi najiulizaje guys? Thou shalt have no other gods before me. You shall not make unto any graven image. You shall not take the name of the Lord the God in vain. Remember the Sabbath day to keep it holy.
Honor the father and the mother. Thou shalt not kill. You shall not commit adultery. You should not steal. Do not force witness against the neighbor. Do not cover neighbor's house. Naona hivyo. So guys, you shall have no other gods before me. Haufai kuabudu any other gods. Gods, ile ya small g. You shall not make idols. You shall not take the name of the Lord your God in vain. Remember the Sabbath day to keep it holy. Honor your father and your mother. You shall not murder. You shall not commit adultery. You shall not steal. You shall not bear false witness against your neighbor. You shall not covet. So mi naulizaje my fans, ni nini mnaona ni kama sifuati sheria za Mungu? Kwa sababu hiyo ni kitu ambayo ilikuja kwa ndoto na nikaona ni poa niweze kuisema, kwa sababu if I fail to do that, I think mambo inaweza ikakuwa different. So I think guys, maana ya kukua hapa ni kwa sababu kuna matusi nimetusiwa sana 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 na mtu anaitwa ni Samia ama ni Amina bro? Naona title umeandika Samia, sasa nashangaa. Eh? Ama ni wewe, ni kwa sababu wewe ni director mgeni. Si ulisema unataka turudi na wewe Kenya na nikakwambia nitakupea kazi. Eh? Na vile ulieleza ile siku vizuri. Sasa hii hutaki kuonekana kwa kamera. Eh? Leta hii simu uonekane. Nikakusaidia bana pale ukapata nini pale, tukakusaidia pale na ukasema unaweza taka kwenda Kenya. Sasa hii mbona uko na wasiwasi hivi? Kenya lazima tuende. From today you are my son. Sawa? Si ulisema nikutoe pale kwa kale kanyumba. Kalikuwa kama karatasi. Guys, huyu kijana yenu bana, unajua huyu ni kijana mwenye tuliokuwa TZ. Ilibidi tu nimejua venye atafika huku juu alinipigia. Kadadia Fedi. Kaona tu akuja tusaidiange. Sitakosa kitu ya kumpea pale nyumbani. Na anakataa kuonekana. Huyu ni yule kijana mwenye tulipata pale. Sasa ako na shida ya nini? Anatoa damu hapa hivi na dhiki alianguka. Sitaki aonekane sura. Juu pia inaweza leta strike juu ya damu. Huyu ni yule kijana mwenye tulienda tukapata nikampea dhao pale kwa wapi? Huko nini? Huko Tanzania, huko Coco. Ilikuwa beach ya Coco, Coco Beach. Kijana mwenye tulipata, I think nitawekea hiyo link mtaona. Huyo kijana mwenye tulipata hapo akatuambia yeye anaweza taka nini? Pia nataka niende naye Kenya. Nione kama nitaweza kumsaidia. Kama basi atakuwa responsive na ataweza yeah. Lazima tumbebe, hatuwezi tukamwacha. Si niliwaambia lazima tu change the lives of the people. Huyu kijana, acha kwanza akipona uso mtamuona vizuri na kila kitu itakuwa sawa, kwa sababu ameniambia yeye hataikuonekana na lazima nitii hiyo. So guys, nilikuwa nasema nimetusiwa sana na huyu madamu anaitwa ni Samia ama ni Amina? Alikuwa Amina mwenye alitupea loan ya kina Champe na Elvis wakuwe sawa, na amesema nikijaribu tu niende Kenya bila pesa yake nitajua sijui. But all in all, nitaomba tu anielewe kwa sababu nimejaribu kuongea na yeye mpaka nikamwambia nikienda nitakutafutia, nitakupea. By the way, tulilipa ule mtu wa taxi kwa ile pesa yenye mlitusupport nayo, yule mwenye alitubeba Zanzibar, na akafurahia sana sana sana, kwa sababu singetaka nitoke na deni ya mtu, but because of the time na pia venye maisha ya hapa imekuwa ngumu, I think today will be our, itakuwa mwisho wetu hapa Tanzania kama tutaweza kupata usaidizi. So guys, sasa mimi naomba tu muendelee kutusupport kwa sababu tunataka tuweze kutoka hapa. DC atatupea the update ya Bravo, kwa sababu Bravo walikuwa naitishwa 30,000 ndio atoke hosi za Kenya, but Freddy kuna vile ameniambia wameongea nao madaktari vizuri na wakakubali 10,000 ya Kenya.
So ni kumaanisha tukishapata 10,000 tupate kafea, sisi tunatoka leo. I think hata naona DCI amejipanga, shajipanga hapa, amejipanga.